Baada ya Harmonize kuondoka WCB kumekuwa na stori nyingi sana, na ukiangalia Harmonize ameweza kuongeza hata mabodyguard wake, na hii imetuweka kwenye wakati mgumu kuelewa inakuwaje tena Harmonize ameweza kuongeza mabodyguard wengine, na labda tunaona kabisa hii kwamba kuongeza mabodyguard kwa Harmonize basi itakuwa kuna kitu ambacho anahofia, labda kujipandisha thamani ili aweze kumpita Diamond Platnumz kama watu wanavyosema, au kuna kitu kingine kibaya labda ambacho anakiogopa. Ila pia kwa Diamond Platnumz pia ameweza kuongeza mabodyguard zaidi ya tano. Zamani tulikuwa tunaona Diamond Platnumz alikuwa anatembea na mabodyguard wa tatu wa nne, na sasa hizi tumeona Diamond Platnumz kwa siku hizi anatembea na mabodyguard zaidi ya 10, na hii inatupa wasiwasi. Na hata ukiangalia mabodyguard yao wanavaa design ya kama maafande fulani, kwa hiyo imetupa wasiwasi kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, kwa sababu tangia ijulikane kwamba Harmonize ameondoka pale WCB kumekuwa na vitu vingi sana. Na kwa upande wa Harmonize kila siku, kama unakumbuka, kupitia mtandao wake wa Instagram alishare na kuna mashabiki zake kusema kwamba kama mtaani kwako kuna bodyguard yoyote ambaye ama mtu yoyote ambaye unaona kabisa anafaa kuwa ni bodyguard, awasiliane na Mudi Mnyama ambaye ni bodyguard wake, na pia awezi kuungana nao, na jambo hilo naona kabisa limefanikisha. Na sasa hizi ukiangalia Harmonize ameweza kuongeza mabodyguard. Tumeona kwenye sherehe ya uzinduzi wa TV ya Zamaradi, tuliona Harmonize aliweza kwenda na bodyguard wengi sana zaidi ya 10, na hata jinsi ambavyo aliingia pale design fulani ambavyo sisi hatujazoea kabisa. Sasa hii inatupa wasiwasi, inakuwaje tena Diamond Platnumz na Harmonize inakuwa kama wanabishana bishana hivi, yani kwamba design kama wanashindana sana kwenye kuwa na mabodyguard wengi. Je, mimi ninachokiwaza kwamba labda watu hawa wawili wameamua kuingia kwenye bifu ambayo inaweza kuwaweka kwenye ramani mzuri. Ukiangalia sasa hizi story ya mjini ni Harmonize na Diamond Platnumz tu. Kwa hiyo waweza kuwa wameona kabisa hii ni mchongo ambao wanaweza kuingiza pesa nyingi, labda wameamua kufanya biashara, wamefanya kibiashara zaidi kwamba Harmonize na Diamond Platnumz waingie kwenye bifu ambayo itakuwa haina madhara yoyote, kwamba au kimaslahi tu kwamba waingize pesa alafu vitu vingine viendelee, sio kama bifu zile ambazo zingine tumezoea kwamba watu wanatukanana na nini, ila hii bifu ambayo inaelekea kuelekea kuwepo ya Diamond Platnumz na Harmonize yaweza kuwa ikawa tu bifu ya mchongo, yani kwamba waingize pesa alafu mambo mengine yataendelea, ila sio kama zile ambazo tumewaza kila siku za kwamba wanatukanana na nini. Ila biashara hii bifu hii hapa tumeona kabisa inatumia technique ambayo kila mtu atakuwa ajui, lakini watu tumeamua kusanukia jambo hilo na nimeamua nikusanue. Pia kwa upande wa Harmonize hajaamua kuongelea kitu chochote kwamba ni nini ambacho kinaelekea kufanyika ama kinafanyika, ila kwa Diamond Platnumz tumeona dalili za kuwa kuna bifu ya yeye na Harmonize, ila kwa upande wa Harmonize hajaeleza kitu chochote na ana mpango huo, kwa sababu kila siku tunaona WCB wakiachia ngoma Harmonize ana support kama kawaida, ila WCB akiachia ngoma Harmonize hata kama ameshirikishwa hawashiki kokote, hawazungumzi chochote. Kwa hiyo inaonekana kabisa katikati yao kuna kitu ambacho kinaendelea, na kama unakumbuka kwenye show ya Wasafi Festival Iringa, Diamond Platnumz alitoa maneno fulani ya kwamba Harmonize ameweza kusaliti kambi, yani kambi kwamba akimaanisha Harmonize amesaliti WCB, na tukategemea kwamba Harmonize anaweza akajibu, lakini hadi leo Harmonize ana mpango kabisa wa kujibu na anaendelea na mishemishe zake. Na hivi karibuni yasemekana kwamba Harmonize anaweza akaachia ngoma ama ujio wake mpya ambao haijajulikana itakuwa collab ama nyimbo yake tu mwenyewe, haijajulikana, ila kupitia akaunti yake aliweka Insta story na akaandika kwamba anaweza akaachia nyimbo yake mpya hivi karibuni. Na kwa upande wa Diamond Platnumz tumeona yuko location anashuti video yake ambayo ameshirikishwa na msanii Jux, ambako ilitambulishwa kwenye uzinduzi wa album ya Jux, na pamoja na nyimbo hiyo pia ipo kwenye albamu ya Jux ambayo itaachiliwa hivi karibuni. Inasemekana kwamba mwezi ujao basi nyimbo hiyo ya albamu hiyo itakuwa iko tayari, na watu wameanza kutoa comment nyingi kwa sababu Diamond Platnumz yuko location, lakini ana bodyguard, kitu ambacho hatujazoea kuona kabisa kwa Diamond Platnumz. Tumezoea kuona Diamond Platnumz akiwa location anakuwaga yeye tu, mabodyguard wanakuwaga hawapo, ila kwa hiki ambacho anakifanya basi kinatupa wasiwasi, kuna nini ambacho kinaendelea, kwa sababu Diamond Platnumz hajawahi kushuti na akawa na mabodyguard wa zaidi ya 10. Inakuwaje ama nyimbo ndo inataka hivyo, hatujajua, lakini watu wengi wametoa comment zao kwamba Diamond Platnumz anaanza Anatengeneza bifu na Harmonize kwa sababu ameona kabisa Harmonize akimwacha hivi hivi anaweza akampita. Kwa hiyo anatengeneza bifu ili aweze kupiga hela, na hivyo ndo ambavyo watu wengi wameanza kuwaza. Lakini pia baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond Platnumz anaanza kumtisha Harmonize kwa sababu hata jinsi ambavyo mabodyguard wake wana mbwembwe wana nini, kwa hiyo wanaonekana kabisa wanamtisha Harmonize kwa sababu tunaona Harmonize mabodyguard wake ndiyo wengi, lakini hawana vibe kabisa, wako kawaida, ila wa Diamond Platnumz wana mbwembwe nyingi, wanavaa kama kininja fulani, kama wanajeshi fulani. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa nini ambacho kinaendelea na jinsi ambavyo wanaikimbiza gari ya Diamond Platnumz kabla hajashuka, nayo inatupa wasiwasi. Yani jinsi ambavyo inakimbizwa utadhani kama anaoshuka hapo ni Rais Magufuli. Hii nayo pia inatupa wasiwasi sana. Bwana, hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kukusanua. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.